Hi guys, how are you ni? How are you ni? Wow, mambo inaendelea kuchemka, mambo inaendelea kuwa kama si mambo, na mambo inaendelea kujileta mwenyewe. We, hii mambo si ni makali sana. Now, nimejaribu kuangalia hiyo nini video ya Senior David na Fred. I know tulikuwa tumeona ile title Senior David alikuwa amesema Senior David walipigana live on camera. Hey! Nikashindwa sasa wanapigania nini hao mabrother? Hawa ni mabrothers and they have been brothers for a long time. Kuna watu wanasemaga natetea DCI Frederick sana. Wengi ambao hawanijui huko mwanzo 1 year ago, mimi hata nilimuita Kitombi. Mimi mwenyewe nilimuita Kitombi kwa sababu ilikuwa inaonekana akikaa Kitombi kwa kule nyuma. Sasa siwezi nikawaambia ati like yani yeah. Sasa wacheni niende direct kwa hiyo video. Juu hiyo video like mazee, whatever I saw there, I was like, what is really happening? But I like this Fred his wisdom, and kila mtu ameona hayo. Wisdom yake iko ya hali ya juu. Kozi kama angeingia pale hivyo na yale mahasira Senior David alikuwa nayo, hawa watu wangechapana mangumi, wangechapana mateke, wangechapana mahedi, wangeriribuana, wangetimbuana, yani kila kitu ingefanyika pale hivyo. But nikaona wisdom in DCI Frederick alimuelewa brother yake Senior David. Na David, wacha nikwambie, Senior na DCI Frederick anakupenda sana. Let me say that for free and everyone know that. Sijui nani hajaona ama hajasikia Elvis akisema DCI Frederick hajawahi pewa chochote. Walimtafuta lakini walimkosa, wakamtumania lakini wakamkosa. Alright? And then kuna watu wanaweza sema nani anaitwa nani? Elvis labda bado hajakuwa sawa. Yule mtu ako sawa kabisa. Elvis ako sawa kabisa. Mlimuona akisoma mpaka namba ya Charis kwa kichwa, ilikuwa off head. Namba ilikuwa off head. What does that tell you? Hata nyinyi watu wasomi, wachaneni na mimi. Mimi ni kama mtu ambao kaa kusoma. Nyinyi watu ni wasomi. Mtu kama huyu kama ako hayuko sawa yet na anasoma majina yote. Are you listening to me? Anasoma majina yote. I mean like nini inaitwaje hiyo namba zote za huyu Charles. Niliwaambia Charlie si kuungana, ameungana saizi. Hii ilikuwa tu nikifunga macho. Ni mtu aliingia hapo kitambo. Lakini sasa akakuwa sasa bosi wake alikuwa ni Chorea. Chorea ndio alimuunga, alimpea zile madu. Na unaona sasa vile Chorea amefutwa, ndio maana mumeona tena amepata connection ya haraka sana na kupata namba ya huyu ugaidi alikuwa na maski pale hivyo, ndio ampeleke kwa Bravo. So now mtu asije akawadanganya awaambie like this guy ndio ameenda kujiunga. Na wengine wanasema amerogwa. Huyu si kulogwa, amerogwa, amejiroga mwenyewe, manake alikuweko ni tamaa, inaitwa tamaa. Alikuwa pale kutoka kitambo. Now kitu moja naangalia Senior David, yani kama DCI Frederick alikuwa hana wisdom na angekuja na mahasira kama ya Senior David, hawa watu wangechapana pale na ingekuwa picha mbaya sana kwa DCI Frederick. Lakini amejaribu kumcool. Senior David anajaribu kumupea hug, inaitwaje, kumusalimia waachane na amani. Lakini DCI akasema, I'm not going to leave you. If you to force myself, I will force myself. And if I will work, I will work with your permission. Why is he saying that? Manake DCI Frederick ako na information nyingi sana kuhusu wale magaidi ambao wamempangia vibaya huyu nani, Senior David. King David, you know how much we love you. And that is why we keep on mentioning you, we keep on analyzing, because you are You are amazing guys, and not only that, Mungu anakupenda sana. Na ndio unaona wakati wote anakutumania huyu nani DCI Fred, na ndio mnachapana. Manake watu ambao wanachapana au ndio huwa wanapendana. Hata ukipata nini mwanamke na bwana yake, yani bibi na bwana yake wanachapana all the time, ama wanarushiana maneno, hawa watu ni watu ambao they are meant to be together, right? Lakini ukipata mtu ambaye yani hamunaga issue, mnaambiaga okay, ni sawa, ni sawa tu, ni sawa tu. Hawa watu hawapendani. Hawa watu wanakuwaga yani tu wako tu, yani wako tu, yani they are there. Eh? But hawa hivi ni mara ngapi wamechapana kama mabrothers na wakapendana tena? Kama DCI Frederick hakutumia wisdom, angemuachanisha Senior David pale. Lakini he still have a lot of information. He still want to nini Senior David to know more about what happened or what is still happening. Na akimpeleka pale kwa chamber, akumpeleka pale ndiye amuache. Kweli alimwambia ondoka, enda kwa gari yako. Lakini Senior David akabaki pale. And then now Senior David ako na machungu. Of course babake bado ameshikwa pale. And DCI Frederick alitaka amuonyeshe what been happening is not right. Kila mtu alisikia kwa ile chamber. LBC alisema Baka Bravo alikuwa anaenda kulala pale. Baka aka explain kuna kachoka kwa pale hivyo. So ukiangalia vizuri, hii ni mambo ambayo imekuwa ikipangiwa kwa siri. Labda ingefika mahali wamumalize kumaro Senior David, lakini Mungu hajaruhusu. Na ndio kila wakati anamletea DCI Frederick wakati mambo imechacha, mambo imekuwa hot, mambo imekuwa moto, ndiye aweze kumsaidia na kumfukisha ng'ambo ile. Juu all the time Mungu lazima kutumie mtu ambaye atakufukisha ng'ambo ile. Mungu atakuletea mtu ambaye ataweza kukuguide. Naweza kuwa mimi mwenyewe sijui kufaa, naweza kuwa sijui kufanya makeup, naweza kuwa sijui hata kuongea, lakini mtu anitumie mtu kuni advise vile nitakuwa nikiongea ama vile nitakuwa nikifaa, ndio nina match na nini na ile kitu naenda kusema, right? So mambo mengi we need to appreciate. Nimeona pale kwa Senior David nikicomment kule chini, kuna hao ambao wanajisikiaga sukari wako na spana ya blue. Mimi sijaipewa nini spana ya blue, hata sijaipewa nini spana from the day, yani for 1 year ago. Na mimi nimekuwa fan wa Senior David for a long time, hajainipea spana, lakini haina shida. Sasa wenye wako na spana ya blue wanajisikia sukari, si mara ya kwanza wanani block, cause mi niki comment huwa na comment the reality of things. So wenye wameni block, hoya mko hapo bado mimi nawapenda na ni vizuri sana vile pia mmeni block. Labda mambo yangu inawaudhi kwa sababu labda hamukupenda ile kitu nilikuwa nasema. That is the truth. Even the Bible say, when you know the truth, the truth will set you free. Kwani hutaki kusetiwa free? Now mumesikia mpaka vile Mungu ameongea kwa David. Amesema tujifanye tunapenda, tujifanye tumekosana ndio wajue tumekosana. Ehe, alright. Sasa nyinyi mafani mko pale hivyo, mnakoshanisha watu, mnakoshanisha watu, and then these people are still together. Niliwaambia DCI Frederick will come back and he will work with his brother because that is his brother. He have to guide him. Wengine walitukana, yani kabla hata premiere ijakuja kutoka jana, juu ilikuwa imewekwa ni ya 3 days, ina premiere on Monday. So wengine wakatukana, wakatukana. Now, see for your life. DCI Frederick was calm and he handled Senior David well. Manake ile mambo Senior David anapitia, he have passed through a lot. And that is why you see akona hiyo mahasira, and it is allowed. It is allowed for him to be like that. It is okay to be not okay, and it is okay to be mad, and it is okay unayasema inakutoka. Usiwahi nyamaza kama kuna kitu iko ndani yako, juu ukiweka itakuuma wewe na inaweza ikasababisha mambo mengi sana. So my guys, na walombo tof, mkuwe na siku njema na Mungu aendelee kuwaonekania na aendelee kuwatenda. Bye bye and ciao, and a happy birthday Norway.